Uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mchezaji mpya ambaye anayewasili hapa na kuja hapa kutoka kule nchini Cameroon, na Simba wameweza kufanikisha dili hilo la Leonel Ateba ambaye anawasili kama unavyomtazama hapo. Huyo ni Leonel Ateba akiwa anawasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Cameroon, na huyu ni mshambuliaji ambaye Simba wameweza kumsajili kutoka kule nchini Cameroon, na kila kitu kikiwa kiko sambamba kabisa kwa maandalizi ya msimu mpya wa 2024 na 2025, ambapo Simba wameweza kumsajili huyu baada ya kocha kuhitaji mshambuliaji mpya ambaye yeye anayemuhitaji kuja kumsajili kwa mchezaji huyo, na Simba wameweza kufanikiwa dili hilo la kuweza kumsajili Leonel Ateba raia wa Cameroon, na kila kitu kipo sawa kabisa, mambo yanaenda kwa mazuri zaidi kwa timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni kikosi ama ni mchezaji mpya anayetua kutoka hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ugeni huu ni mchezaji mpya Leonel Ateba raia wa Cameroon, kama unavyomtazama hapo kwenye skrini yako, akiwa ni mchezaji mzuri kweli kweli. Nikupitishe tu kwa haraka haraka historia yake. Ni mchezaji wa kaliba gani? Ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mzuri kweli kweli, ana uwezo wa kutumia miguu yote, kwa maana kwamba left footer na right footer, lakini pia ana uwezo wa kuruka juu na ile mipira ya head kwa maana ya kichwa, lakini pia ana uwezo wa kudribble na kucheza takriban ya namba 3 katika uwanja. Ana uwezo wa kusimama kama central forward kwa maana kwamba mshambuliaji wakati, lakini pia ana uwezo wa kusimama kama behind striker kwa mshambuliaji wa pili kutoka namba 10, lakini pia ana uwezo wa kusimama kuwa kama wingback ya kulia na wingback ya kushoto. Moja kati ya washambuliaji bora kwelikweli ambao amefanikiwa Simba kuweza kumsajili ligi ya Kameruni pale katika michezo 16, yeye akiwa na goli moja, lakini pia amehusika kwenye magoli 10, kwa maana kwamba ametoa asisti 10 katika michezo hiyo 16. Kwa hiyo ukijaribu kwenda kufanya uwiano wa michezo ambayo aliweza kucheza ni michezo 16 na kufunga goli moja, lakini pia asisti ameweza kutoa asisti 10. Kwa hiyo hii inaleta taswira kwa watu wengine kuonekana kama vile ni mshambuliaji ambaye hana uwezo ama hana vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini amehusika katika magoli 10 kwa maana kwamba asisti 10 na kushinda goli moja. Kwa hiyo mchango wa magoli katika mchezo husika, amehusika katika magoli 11 kati ya michezo 16 ambayo yeye Leonel Ateba ameweza kucheza katika michezo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni historia yake pia. Lakini kitu kingine ambacho kinachomfavor Leonel Ateba ni umri. Ana umri mdogo, umri wa miaka 25, na ukitazama project ya hivi sasa ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwasajili wachezaji wenye lika dogo ama wenye umri mdogo, kwa sababu ni project ambayo ya muda mrefu kweli kweli. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa Charles Ahoua, Joshua Mutale, Steven Mukwala, ukienda kwa upande mwingine Valentino Nouma, Karaboue.
Gasin Okejepha, wote hao umri wao ni mdogo. Kwa hiyo hii ni project ambayo Simba wenyewe wanahitaji kwenda kuifanya kwa upana zaidi na kuhitaji kwenda kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo, lakini ukijaribu kuangalia umri wao unaona kabisa ni wachezaji wenye kunufaika hapo baadaye. Na mchezo wa kwanza wa ligi kuu, mchezo ambao utaenda kuchezwa hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Manispaa, ni kati ya Tabora United na Simba Sports Club. Huyu pia atakuwepo kwa maana kwamba leo anaweza kutua na kesho atapewa muda wa kupumzika, na baada ya hapo sasa ataelekea katika viunga hivyo vya uwanja wa mazoezi. Lakini chaguo hili ni chaguo la kocha mwenyewe, ni kocha mwenyewe ndiye ambaye amelazimika ama ameweka chaguo la kumsajili ama kutoa jina la mchezaji wa aina hii Leonel Ateba, ambaye yeye amedhamiria na kusema kwamba anahitaji mchezaji mwenye kaliba ya Lionel Ateba, mwenye kasi zaidi, mwenye kufanya plays endapo timu ikiwa imepokonywa mpira katika eneo la mpinzani, yeye ana uwezo wa kupoka ule mpira na kuanza upya kwa mashambulizi. Na kama ulijaribu kupitia kwenye video mbalimbali ambazo yeye ameweza kuzichezea hizo club, na utaenda kugundua ni mchezaji wa aina gani. Ana uwezo wa kudribble kutoka eneo la kati, lakini pia kwenda kufanya mashambulizi, na mara kwa mara hutakuta eneo la 18 utakuta hayupo, kwa maana kwamba anashuka chini na kuchukua mipira na kwenda kuanzisha kwa mashambulizi. Kwa hiyo Simba wameweza kumpata mshambuliaji mzuri mwenye kaliba ya kuweza kupambana katika eneo la mashambulizi. Idadi ya magoli ambayo aliyofungwa unaweza ukadoubt na kusema kwamba sio mchezaji anayekuwa na vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini pia ukijaribu tu ukiangalia ile historia yake ya pasi ngapi ambazo amezitoa katika michezo 16, unaona kabisa ni mchezaji ambaye hata kama asipopata yeye ushindi ama asipopata yeye kufunga, basi ana uwezo wa kufanya kutengeneza nafasi za magoli kwa wachezaji wenzie. Kwa hiyo Simba wameweza kumpata mchezaji mwenye uwezo mzuri na mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya majukumu yote katika uwanja ama katika uwanja wa mashindano. Kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Lionel Ateba akiwasili hapa na tayari kabisa kuja kujiunga na wachezaji wenzie katika mashindano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea na kitu ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo na kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amesema kwamba huyu ni mchezaji ambaye yeye binafsi ndiye aliyeweza kuliteua jina hilo na kumuhitaji kuwepo katika mbio za kuhitaji mchezaji mwenye kaliba ya aina hiyo. Kwa hiyo chaguo hili ni la kocha mwenyewe na ndiye kocha aliyependekeza kumleta mchezaji mwenye aina ya aina hii ya Lionel Ateba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kisubiriwe na kitu ambacho kinachotakiwa kupewa ushirikiano kwa wachezaji wake na wachezaji wenzie. Lionel Ateba akiwasili, na dili hili lilianza kufuatiliwa ndani ya siku 4, siku ya mchezo wa Dar es Salaam Young African pamoja na Simba. Kocha alisema kwamba kwenye kikosi chake anavyokitazama kuna haja ya kuongeza mchezaji mmoja ambaye ni mshambuliaji, alisema siku hiyo, na siku ambayo aliyosema ni tarehe 8. Lakini uongozi wa Simba ukakaa chini na kuanza kubawabu na kutoa maamuzi. Lakini tu mbali tu na kutoa maamuzi, kocha mwenyewe alipendekeza kuweza kumsajili kwa mchezaji huyo Lionel Ateba kuweza kuwapa jina, na mwisho wa siku uongozi wa Simba ukakaa chini na kusema kwamba yes, inawezekana. Na hapo hapo uongozi wa Simba ukaa kikao, na baada ya kukaa kikao wakajaribu kujadiliana, na mwisho wa siku wakachukua maamuzi ya aina hiyo kwenda Kumsajili Leonel Ateba, na leo ameweza kuwasili katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mchezaji mzuri kwelikweli, na kwa mahitaji tu ya kocha amesema kwamba endapo goli moja, lakini pia
Tu akifika katika uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba, yeye ataanza kumtumia.
amehusika kwenye magoli 10, kwa maana kwamba ametoa asisti 10 katika michezo hiyo 16. Kwa hiyo ukijaribu kwenda kufanya uwiano wa michezo ambayo aliweza kucheza ni michezo 16 na kufunga goli moja, lakini pia asisti ameweza kutoa asisti 10. Kwa hiyo hii inaleta taswira kwa watu wengine kuonekana kama vile ni mshambuliaji ambaye hana uwezo ama hana vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba, lakini amehusika katika magoli 10 kwa maana kwamba asisti 10 na kushinda goli moja. Kwa hiyo mchango wa magoli katika mchezo husika, amehusika katika magoli 11 kati ya michezo 16 ambayo yeye Leonel Ateba ameweza kucheza katika michezo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni historia yake pia. Lakini kitu kingine ambacho kinachomfavor Leonel Ateba ni umri. Ana umri mdogo, umri wa miaka 25, na ukitazama project ya hivi sasa ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwasajili wachezaji wenye lika dogo ama wenye umri mdogo, kwa sababu ni project ambayo ya muda mrefu kwelikweli. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa Charles Ahoua, Joshua Mutale, Steven Mukwala, ukienda kwa upande mwingine Valentino Nouma, Karaboue, Gastin Okejepha, wote hao umri wao ni mdogo. Kwa hiyo hii ni project ambayo Simba wenyewe wanahitaji kwenda kuifanya kwa upana zaidi na kuhitaji kwenda kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo. Lakini ukijaribu kuangalia umri wao unaona kabisa ni wachezaji wenye kunufaika hapo baadaye. Na mchezo wa kwanza wa ligi kuu, mchezo ambao utaenda kuchezwa hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Manispaa, ni kati ya Tabora United na Simba Sports Club. Huyu pia atakuwepo kwa maana kwamba leo anaweza kutua na kesho atapewa muda wa kupumzika, na baada ya hapo sasa ataelekea katika viunga hivyo vya uwanja wa mazoezi. Lakini chaguo hili ni chaguo la kocha mwenyewe, ni kocha mwenyewe ndiye ambaye amelazimika ama ameweka chaguo la kumsajili ama kutoa jina la mchezaji wa aina hii Leonel Ateba, ambaye yeye amedhamiria na kusema kwamba anahitaji mchezaji mwenye kaliba ya Leonel Ateba, mwenye kasi zaidi, mwenye kufanya place endapo timu ikiwa imepokonywa mpira katika eneo la mpinzani, yeye ana uwezo wa kupoka ule mpira na kuanza upya kwa mashambulizi. Na kama ulijaribu kupitia kwenye video mbalimbali ambazo yeye ameweza kuzichezea hizo club, na utaenda kugundua ni mchezaji wa aina gani, ana uwezo wa kudribble kutoka eneo la kati, lakini pia kwenda kufanya mashambulizi, na mara kwa mara hutakuta eneo la 18 utakuta hayupo, kwa maana kwamba anashuka chini na kuchukua mipira na kwenda kuanzisha kwa mashambulizi. Kwa hiyo Simba wameweza kumpata mshambuliaji mzuri mwenye kaliba ya kuweza kupambana katika eneo la mashambulizi. Idadi ya magoli ambayo aliyofungwa unaweza ukadoubt na kusema kwamba sio mchezaji anayekuwa na vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini pia ukijaribu tu ukiangalia ile historia yake ya pasi ngapi ambazo amezitoa katika michezo 16, unaona kabisa ni mchezaji ambaye hata kama asipopata yeye ushindi ama asipopata yeye kufunga, basi ana uwezo wa kufanya kutengeneza nafasi za magoli kwa wachezaji wenzie. Kwa hiyo Simba wameweza kumpata mchezaji mwenye uwezo mzuri na mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya majukumu yote katika uwanja ama katika uwanja wa mashindano. Kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Leonel Ateba akiwasili hapa Na tayari kabisa kuja kujiunga na wachezaji wenzie katika mashindano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea na kitu ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo na kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amesema kwamba huyu ni mchezaji ambaye yeye binafsi ndiye aliyeweza kuliteua jina hilo na kumuhitaji kuwepo katika mbio za kuhitaji mchezaji mwenye kaliba ya aina hiyo. Kwa hiyo chaguo hili ni la kocha mwenyewe na ndiye kocha aliyependekeza kumleta mchezaji mwenye aina ya aina hii ya Leonel Ateba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kisubiriwe na kitu ambacho kinachotakiwa kupewa ushirikiano kwa wachezaji wake na wachezaji wenzie. Leonel Ateba akiwasili, na dili hili lilianza kufuatiliwa ndani ya siku 4, siku ya mchezo wa Dar es Salaam Young African pamoja na Simba. Kocha alisema kwamba kwenye kikosi chake anavyokitazama kuna haja ya kuongeza mchezaji mmoja ambaye ni mshambuliaji, alisema siku hiyo, na siku ambayo aliyosema ni tarehe 8. Lakini uongozi wa Simba ukakaa chini na kuanza kubawabu na kutoa maamuzi. Lakini tu mbali tu na kutoa maamuzi, kocha mwenyewe alipendekeza kuweza kumsajili kwa mchezaji huyo Leonel Ateba kuweza kuwapa jina, na mwisho wa siku uongozi wa Simba ukakaa chini na kusema kwamba yes, inawezekana. Na hapo hapo uongozi wa Simba ukaa kikao, na baada ya kukaa kikao wakajaribu kujadiliana, na mwisho wa siku wakachukua maamuzi ya aina hiyo kwenda kumsajili Leonel Ateba, na leo ameweza kuwasili katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mchezaji mzuri kwelikweli, na kwa mahitaji tu ya kocha amesema kwamba endapo tu akifika katika uwanja wa mazoezi wa klabu ya Simba, yeye ataanza kumtumia kwa sababu ana kiu ya ufungaji wa magoli mengi kweli kweli. Mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba uliona kabisa Simba kuweza kupata goli moja kwa bila. Kwa hiyo sema kwamba endapo akipatikana mchezaji huyo, basi yeye ataingia moja kwa moja kwenye project yake na moja kwa moja kwenye mipango yake. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona Simba huyo mchezaji ambaye yeye anaye muhitaji ataenda kuclick kwa haraka zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, au tu ni swala la muda kuweza kupewa muda mrefu. Lakini kocha amesema kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini taarifa tu za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba wamesema kwamba Ayub Lakred yupo katika majeraha mazito, na taarifa zinasema kwamba Ayub ameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliongezewa mkataba mmoja, kwa hiyo Simba wanalazimika kwenda kumlipa mkataba wake kwa kuvunja mkataba, na baada ya hapo Ayub Lakred ataondoka katika viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kulipwa fedha zake za kuvunjiwa kwa mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo nafasi ya Leonel Ateba inaenda na nafasi ya Ayub Lakred inaenda kuchukuliwa na Leonel Ateba katika kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni mchezaji mpya kama unavyomtazama hapo, Leonel Ateba akiwasili jioni hii ya leo kuja kushirikiana na wachezaji wenzie kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni yote hayo ni maandalizi tu kwa kujiandaa kuelekea michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho pamoja na michuano mingine ya ligi kuu na kombe la CRDB Bank Federation.
Wangu